Mtazamaji wa Global TV, karibu. Hii ni exclusive nyingine. Kama unavyojua sasa hivi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, hususan upande wa hip hop, kumekuwa na pigo kubwa sana, na ni pigo ambalo naweza kusema kwamba halina wa kuliziba. Ukizungumzia mziki wa hip hop Tanzania, hutoacha kumtaja Godzilla. Godzilla ni mtu ambaye amefanya kitu kikubwa sana katika tasnia ya muziki wa hip hop na kufikisha pale ambapo ameufikisha kwa nafasi yake. Lakini ukizungumzia Godzilla pia mpaka anakuja kwenye macho na masikio ya Watanzania, kuna watu ambao wameplay part kubwa sana ya Godzilla kuwa pale alipo. Tokea kipindi kile kwenye Bongo Flava, ikaja Freestyle Battle, tukaanza kumjua Godzilla. Na ukisema story ya Godzilla hutoacha kumtaja mtangazaji nguli wa kike DJ Fetty ambaye ameplay part kubwa sana kwenye muziki wa Godzilla mpaka Watanzania tukamjua Godzilla. Nipo na DJ Fetty leo, nia ni kutaka kupiga story na yeye, kujua mengi kuhusiana na Godzilla kwa sababu ni mtu ambaye anamjua vizuri sana Godzilla. Fetty, mambo vipi?
Safi.
Hongera kwanza.
Kwa nini?
Duka lako zuri sana.
Oh. Asante sana. Shukran sana. Asante.
Na nikwambie tena asante tena, na hii ni asante naitoa kwako kwa sababu ulifanya kitu kizuri sana kwa kutuletea Godzilla mpaka tukampata Godzilla, lakini this time naomba nipeleke pole kwako kwa sababu naamini katika watu ambao umeguswa, wewe ni mtu ambaye bila shaka utakuwa umeguswa vikubwa sana.
Sana. Sana, asante sana, lakini like for real sana. Yani ni sawa sawa, watu wengi wanasema msiba usikie kwa mwenzio. Hii nahisi kama iko kwangu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjua na mtu ambaye nimefanya naye kazi, alafu ni mtu ambaye tunaheshimiana pia.
Niambie maisha yenu na Godzilla kabla hajakuja kwenye Bongo Flava freestyle kipindi kile nyuma, kabla watu hatujamjua, mlikuwa ni washikaji tu ama mlijuana kwenye zile harakati zilipoanza?
Nilikuwa simjui kabisa Godzilla, na nilikuwa sijawahi simjua, sijawahi kumsikia wala sijawahi hata kusikia labda fununu wakati hajaingia kwenye freestyle. Yani simjui. So mi nilifanya kuanzisha tu freestyle battle kwenye kipindi. Wakati huo nafanya Bongo Flava, ilikuwa ni segment ya mwisho mwisho wa saa kama 30 minutes za mwisho ndio nilikuwa nafanya ile pale. So nilikuwa nimeianzisha kwa watu kuja. Yani mtu anayejua ku freestyle ambaye anaweza ku freestyle basi aje. Tunaanzisha hii platform na nilikuwa ninatoa 50,000 kila mwisho wa wiki. Yani kwa mfano leo ni Bongo Flava tunafanya and nimempata Godzilla na labda mtu fulani na Nikki Mbishi. Kwa hiyo wale nawapa ile 30 minutes, nawekea beat, wao wanachana. Baada ya pale then mimi nakuwa nimemaliza kipindi Jumamosi, ina maana ni mpaka Jumamosi nyingine. So pale katikati watu wanatuma messages. Watoto walikuwa wanasikiliza Bongo Flava. By that time Bongo Flava ilikuwa iko juu sana. Na watu wanatuma message zao kupiga kura nani ameshinda kati ya wale wawili. So ikifika Friday mimi naangalia zile kura zote, kwa hiyo namtafuta aloshinda, kama ni Godzilla anakuja tena Jumamosi, nampa 50,000 yake, alafu yeye anachallengeana na mwingine ambaye atakuja sasa.
Ambaye atakuwepo.
Kwa hiyo yeye anakuwa anabaki kwenye kipindi, ambaye anashinda anakuwa anabaki kwenye kipindi. Na akishinda wiki hiyo tena mimi nampa tena 50,000 yeye mwenyewe, yule anaondoka anakuja mwingine. So baada ya yale mashindano kuanzisha, yeye ndo alikuja na wengine ambao walikuwa wamekuja, wengi sana walikuja na walikuwa na talent. Kuna Pop MD, kuna Jackson ambaye yeye ndo alishinda, lakini walio stand out ambao walibakia na wakajulikana ndio Jackson ambaye alikuwa ameingia naye finali na Godzilla na Nikki Mbishi. Baghdadi by the way alipitia pale pia na wengine. So wale ndio wakawa wamefika final. So kabla ya hayo mashindano nilikuwa simjui Godzilla na wala alikuwa hayuko kwenye ramani yoyote. Yani ni mtu kama vile search tu imefanyika na yeye amekuja, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekuja.
Uliwezaje kuamini kipaji chake? Kwa sababu walikuwa kina Nikki Mbishi wanachana, kina Jackson kama hivyo, na Godzilla hakushinda kule, lakini uliwezaje kuamini kuona huyu jamaa ana kitu?
Unajua sio mimi. Mimi sijawahi kumpeleka Godzilla studio, mimi sijawahi kumwambia Godzilla we mkali njoo. Yani ni nadhani mimi ni miongoni ya watu wote ambao walikuwa wanasikiliza, kwa sababu wote ndio tunamsikiliza kwa wakati mmoja. Yani mimi na wale ambao walikuwa ni wasikilizaji wa radio. So ye mwenyewe alivyokuwa anajiweka, ye mwenyewe alivyokuwa na freestyle na I mean punchlines zake, watu walikuwa wanamkubali. Na Jackson ambaye alikuwa ameshinda, he was the best. Yani yule mtoto sijui Alikuwa kazi yake ilikuwa ni conductor wa daladala yule Jackson.
Yeah.
Lakini sisi tulivyoona yale mashindano yanakuwa makubwa kwenye radio na mwamko ni mkubwa, sisi tukafanya final iwe Coco Beach. Ndio tulipata sponsors na nini na tukafanya Coco Beach na ikawa kubwa sana. Na ndio alikuwa watu watatu ambao wamebakia. Jackson pia alikuwa ni mmoja wapo. Na alishinda na hakuna mtu ambaye alilalamika kwa sababu ukweli ndio huo. Aliwachana chana vibaya. Lakini Godzilla nilikuja kumwaminia baada ya kutoa ngoma, ndio nikaona okay, kumbe sio freestyle peke yake, kwa sababu kuna wengi wanaweza ku freestyle lakini kuandika hawawezi. Yani wakiingia commercial wanakuwa wanashindwa, lakini kwenye ku freestyle wana freestyle. Sasa Jackson sisi kwa sababu ndo mshindi, tulimlipia studio TC nadhani ilikuwa kwa 69 Records by that time. So sisi ikifikia hapo, I mean mimi ilikuwa ikifikia hapo then nakuacha kwa sababu mimi sijui kuandika ngoma. I mean sio mtu ambaye ninaweza nikawa manager, so mimi nikawa nimemlipia studio, ilikuwa 1 million by that time Jackson. So akawa yeye ndo anadili na wao mpaka amekamilisha ngoma yake, then tukaipromote, lakini haikutoboa, tuseme haikutoboa. So ndo hapo sasa unajua kwamba kuna vipaji vya ku freestyle peke yake, na unaweza uka freestyle na usiweze kuandika wala usiweze kutoka. Lakini Godzilla kawa amekuja kutoa ngoma yake kwa sababu haikuwa chini yetu wala sisi hatukumlipa. Yani ilikuwa ni yule labda mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambao wa pili labda alikuwa 500,000, 300,000, sikumbuki vizuri. Lakini amekuja kutoboa. Sasa umeelewa? So ndio utajua kwamba huyu alikuwa ni mkali kwenye ku freestyle, lakini ni mkali kwenye kuandika na kuweza kutoboa kwenye commercial as well.
Yeah.
Yeah.
Niambie, katika wote watatu ambao walibakia katika finali kipindi kile, freestyle zao na freestyle ya Godzilla unaitofautisha vipi?
Wote walikuwa wazuri. Jackson alikuwa anakuchana, yani anakuchana live. Do you understand? Yani anakuchana live yani ulivyo, kwa sababu ulikuwa tunawapa topics, lakini mwisho wa siku unamwambia mchane fulani ambaye ndo anashindana naye. So alikuwa ni mzuri sana kwenye punchlines zile, yale yani ile akikupiga moja watu wote wanashangilia. Umeelewa? Huyo alikuwa ni Jackson. Nicki alikuwa ni the best, lakini yeye alikuwa zaidi kama ukiwa ume sijui niseme nini, una elimu fulani ndio unaweza ukamuelewa zaidi. Yani yuko deep.
Maneno ya deep.
Yeah, yuko deep. Godzilla sasa alikuwa hapo katikati. Yani between Jackson na Nicki. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo katikati, yani mtu wa uelewa wowote anamuelewa. Yeah, so hivyo mimi ndo naweza nikamtofautisha naye. Na alikuwa ni unajua kwenye freestyle kila mtu, sio kila mtu, yani ambao wanaweza freestyle, unaweza ukaweza kupanga vina na mazingira ambayo unafanyia freestyle, lakini usiwe na punchline. Godzilla alikuwa na punchline sana. Yani juzi juzi pia, yani kama jana nilikuwa ninapitia sana kwenye simu yangu na kuangalia interview ambazo tulifanyaga na hata wakati ule wa freestyle battle. Yani unaona yani kama bado ni mpya. Do you understand?
Yeah.
Kwa sababu ya kuwa relevant na kile ambacho kuna kiongelea. Yani anaweza anakuchana tu hivi, wewe sijui nini raba zako chafu, sijui nini nini mimi. Yani do you understand? So anakuwa ana punchlines ile mtu akimsikiliza hawezi kukaa dakika moja bila kucheka. Umeona? So yeah, huyo ndo alikuwa Godzilla.
Okay. Ni historia nzuri sana na Mungu amrehemu sasa hivi huko aliko. Niambie na ripoti za kifo cha Godzilla ulizipataje?
Mimi ilikuwa jana asubuhi, right? Nilikuwa nimeamka mapema 6, then kama 6:30 niko barabarani. Na barabarani kuna foleni, barabara ile ya kama Kawe Mikocheni. So nikawa nipo tu kwenye gari, nikawa nimeshika simu yangu kama kawaida tu, yani nimeingia kwenye Instagram, then na scroll kuangalia nini kinaendelea. Nikaona DJ Choka ameweka RIP Godzilla, nikasema hii ni nini? Nikaangalia kwanza, hata nilimwandikia Choka. Mimi sina tabia sana ya ku comment sana kwenye vitu vya watu. Nikamwandikia what is this? Lakini sikutegemea kujibiwa pale pale, yani, lakini nimeandika tu what is this, kisa nishtuka, yani unatania ama nini kitu, do you understand? Kwa sababu Jumamosi yake nimetoka kumuongelea Godzilla na kipindi cha Clouds. So nikasema okay, let me see, labda ngoja niendelee chini nione. Then nimeendelea, naona muda mrefu sana sioni, lakini nimeenda nikikutana na Dully Sykes kaweka. Like, okay, ngoja. Nikaenda tena nikisema, unajua saa ingine mtu unaweza kupata information, watu wengi tunapataga information faster, unazituma bila kuhakikisha kama ni kweli.
Kama ni kweli.
Yeah, to understand. So, nikisema inawezekana wataomba msamaha baadaye hawa. So nikaendelea, nikaendelea, nikaona Shetta kaweka. Nikasema okay, ngoja ni research, yani ni restart hii page ianze upya, labda kuna watu wengine ambao sasa wamepost. Then nika restart page ya Instagram na scroll hivi namuona Millard Ayo. Basi nilivyoona Millard Ayo, I was like, I mean, unajua credible source ikiweka information, then you just know it's true. So ndo nikajua ni kweli. Nikamcheki Dozen saa ile ile asubuhi, nikampigia, akaniambia yeah, mimi mwenyewe nimepokea hizo taarifa. Basi yani hivyo ndo ambavyo nilipokea hizo taarifa.
Mlikuwa karibu sana na Godzilla baada ya kuwa sasa ameshakuwa Godzilla, mlikuwa ni watu ambao mnapiga story, mnaongea nini?
Yeah, pale ambapo tunakutana, sio kwamba ni mshikaji wangu, yani popote napokuwa yupo ama do you understand? No, ushikaji ulikuwa sana ni kwenye kazi, labda kuna issue yoyote, kuna mziki wake, kuna ilikuwa ni zaidi ni kwenye upande wa kazi, labda ushauri kuhusiana na ngoma yake, anaweza kunitumia ngoma yake before hajaitoa, in like, what do you think of this? Umeelewa? Anatumia labda kwenye WhatsApp, anambia sikiliza basi ngoma. Yeah, yani ukaribu wetu ulikuwa hivyo, lakini nasikitika kwa sababu mi tangu nimeacha media, nadhani nimeongea naye labda mara moja au mara mbili tangu nimeondoka.
Na mara ya mwisho nakumbuka mliongea nini au alikwambia nini au
Alinipigia, ilikuwa tena usiku, something like saa 4. Simu ya Godzilla, I was like, Godzilla anataka nini sasa hivi? Nikampokea, inaonekana alikuwa yuko studio, lakini sio hata mwaka huu, hata kama ni mwaka jana labda katikati huko mwanzoni. Akanambia, Nikamwambia tufanye ngoma basi. Ndio ananiambia tufanye basi collab, mimi najua mkali kwenye hip hop na nini. Nikamwambia Godzilla, kwa nini umewaza mimi nifanye hip hop? Yani we mkali bwana, wewe unaweza ku freestyle, wewe unaweza ku, I mean, kwenda na beat, unaweza kunata na beat and let's do moja. Nikamwambia basi wewe andika, mimi sijui kuandika. Kwa hiyo wewe andika and then wewe ikiwa tayari just let me know. Poa, haina noma, mzima lakini uko fresh na nini. Nikamwambia niko poa, haina noma, poa bana, fresh. So hivyo ndio tuliongea mara ya mwisho.
hapo hapo kwenye ngoma. Kwenye interview ambayo umesema ulifanya last time ambao ulimuongelea na watu wakawa wanakuona kama vile wanakutupia mzigo sana kwamba wewe Fetty msaidie Zilla hivi Zilla vile. Unahisi Zilla alikuwa na kitu gani hapa katikati? Kwa sababu kama alipotea hivi, lakini ikawa haichukuliki kama amepotea, ikawa inachukulika kama ni mtu fulani ambaye yuko busy na issue zake nyingine. Wewe inawezekana ni mtu ambaye ukawa unajua kwa namna moja ama nyingine, hata kama though amkuwa karibu hivyo, lakini ukawa kidogo unapata hizo information. Niambie Zilla, kwa mtazamo wako, unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua kwenye muziki wake sana sana?
Mi ukweli nitakachokiongea chochote kitakuwa, yani nitakuwa nadanganya. Siwezi nikasema nini kilikuwa kinamsumbua, na hata watu wanavyosema alikuwa na stress, mimi siwezi nikasema kama alikuwa na stress kwa sababu sijamuona, sijaongea naye, tuseme nimuone yuko tofauti, do you understand? Kwa hiyo sijui, binadamu tunakuwa tuna matatizo mengine hata kama ni nje ya kazi ama yanayohusiana na kazi. So siwezi kukwambia alikuwa na tatizo gani, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua tu kwamba labda hajatoa ngoma. Unajua kuna wasanii wengine wanakaaga muda tu, unakuja kuona labda ndio wanakuja kutoa ngoma. Labda alikuwa na matatizo yake kwenye upande wa sijui, labda recording kule za ngoma zake ama jinsi ya kutoa ngoma zake. Yani in short mimi hapa nilipo nina guess tu, lakini sijui na sijaongea naye kuhusiana na hilo. Ndo kama ninavyokuambia mimi it took labda ni kama mwaka mmoja hivi ndo nimeongea naye nyuma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Imeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.